Piga uganga, piga kabisa, piga uchawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aya, achia maisha yake, achia, achia kiuno, mgongo, aya, tumbo, aya, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, moto, moto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wapendwa watazamaji, mahali popote mlipo. Ni jioni au ni wakati ambao unasikia sauti hii ya kwamba ni mwaliko katika kanisa la PCCT ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Deo, ambaye Mungu amewekeza vipawa na karama ili kusaidia watu wote. Ni Mungu wetu, ni upendo na kupenda jinsi ulivyo. Ameona tatizo nalo na yeye anaweza kukusaidia. Wanadamu wameshindwa. Sasa ibada ya kesho Jumatano ambayo itaanza saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili ni ibada ambayo tunakaribisha watu wote ambao wenye shida mbalimbali, una kansa au una ukimwi au kuna habari mbaya yoyote ambayo umeisikia. Mtu akikutazama anajua kabisa wewe uko salama, lakini hauko salama. Lakini liko jicho la Bwana, yako maneno ya Mungu ambayo hayatakuacha salama ukibaki na shida hiyo, lakini utatoka ukiwa una nguvu, utakuja umehuzunika, kama maandiko yanavyosema katika Injili ya Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo, nami nitapumzisha. Anasema Yesu kama ambavyo Mungu Baba alimtumia ndivyo ambavyo anawatumia watumishi wake. Yuko mchungaji mahali hapo ambaye Bwana amemsaidia hiyo neema, vile vipawa, zile karama zipo ili kusaidia wote ambao wana matatizo. Yesu ametuachia kazi, amemwachia kazi ili itendeke hivyo. Kwa hiyo usiogope, amini kwamba Mungu anaweza. Na imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo pasipo neno hakuna funguo. Hata Yesu mwenyewe hakuweza kufanya muujiza wote, yako mafundisho. Ndio maana kesho Jumatano nawakaribisha sana ndugu zetu, kwa maana Mungu wetu ni upendo. Upendo ukaribisha, sema mji ni unaotembelewa. Kwa hiyo ukiwa kama mgeni hautatoka hivyo hivyo, lazima Yesu akusaidie, lazima Yesu akutendee. Wameshindwa wengine, njoo hapa uangalie. Mimi nilikuja nilikuwa na shida, hata sasa Yesu amenisaidia. Sema amina.